Naitwa Wakili Aisha Ali Sinda, ni makamu wa rais wa Chama cha Sheria Tanganyika. Kwa niaba ya rais wa Chama cha Sheria Tanganyika, Wakili Harold Sungusia, ninapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa Chama cha Sheria Tanganyika kinatambua uwepo wa mijadala inayoendelea nchini kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendeshaji na usimamizi wa bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Falme ya Dubai. Kutokana na unyeti wa hili swala na kwa kuwa linagusa maslahi mapana ya nchi yetu na pia linagusa masuala mtambuka ya kisheria, Baraza la Uongozi wa Chama cha Sheria Tanganyika likiongozwa na Rais Harold Sungusia limeunda kamati ya wataalamu kutoka ndani ya chama kupitia na kufanya uchambuzi wa kisheria juu ya makubaliano hayo. Baraza la Uongozi limeniteua kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo pamoja na wajumbe ambao ni wakili Dr. Hawa Sinare ambaye ni makamu wa mwenyekiti, wakili Mpale Kaba Mpoki mjumbe, wakili Steven Mwakibola mjumbe na wakili Macpherson Mshana kama katibu. Kamati itatoa ripoti yake na mapendekezo yake kwa baraza la uongozi ifikapo tarehe 12 mwezi huu wa 6 ili TLS iweze kutoa maoni yake na kwa hatua zaidi. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.